Na ndio maana mpaka hii leo nimpongeze sana rais wa Yanga. Mpaka leo nampongeza sana Arafat Saidi. Wao wanaoongoza ndio shida. Wao ushamsikia njia anapiga kelele?
Huoni Yanga akifanikiwa?
Hawatoboi.
Kisugu.
Hawatoboi. Waona wanatoka ndani kwenye ofisi yao kama hii. Dar es Salaam ngapi kama? Mkataba wa mtu. Mkataba wa Kagoma, kaushika unacheza. I serious. Tuko kwenye mpira. Mkataba wa mtu. Lengo kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Na ndio maana tunasema tunatengeneza timu, tumechukua wachezaji ambao tunaamini kwamba watatufikisha pale ambapo tunapohitaji kufanyaje. Sasa wewe mwenyeji unakuja unatokea mibouncer vifua kama nyumba.
Anasema hatuji, hatuji.
Wasije, wasije, msije. Sasa hii ratiba nyingine itakayopangwa. Mwenye mpira wake kashasema njooni tunacheza tarehe 24 mwezi wa 4. Wao wakagoma. Wanaume tunapangusele.
Kisugu, unahisi Young Africans watapata haki yao ambao wanaipigania kwa hivi sasa kwa mujibu wao wenyewe?
Mimi nafikiri muda utaongea na nyakati zitaongea na masaa yataongea. Kikubwa inna Allaha sabirina. Tuvute subira. Huwezi ukapata haki. Mdai haki una maigizo, huwezi kuishi katika maisha ya asilia.
Maji.
Siku moja niliwaona wanatoka ndani kwenye ofisi yao kama hii. Dar es Salaam ngapi kama? Mkataba wa mtu. Mkataba wa Kagoma, kaushika unacheza. I serious. Tuko kwenye mpira. Mkataba wa mtu.
Sinema zetu zinaendelea.
Nyinyi sio watu wa sinema. Nyinyi watu sio maagizo. Hamkuona waandishi? Hamkumuona Ali? Hamkumuona Godi?
Umeona?
Hamkumuona Priva? I serious. Wewe umesoma mwanasheria, unachukua mkataba wa mtu unauanika, kesi walishinda. Hawa watu wa maigizo.
Huwaoni wakitoboa?
Huwezi ukatoboa katika mpira kama wewe mtu wa maigizo. Na ndio maana unakosa 2.2 bilioni.
Je, sinema yao inavutia?
Hapa siku ile ukiangalia kama umekasirika namna Priva mdogo wangu alivyokuwa anacheza na hali inavutia. Serious kweli? Mimi nataka niwaambie waandishi wengi hamjui. Mmoja katika wanasheria chipukizi vijana ambao mimi nakubali ni Priva. Penda sana mdogo wangu mimi. Lakini Priva kaikiwa kwenye mtego mdogo kaenda kanasa. Simlaumu sana shida Mankul. Wewe mkataba wa mtu unauchukua, unatamba nao, unakatia viuno, unarukaruka. Wewe hauko kwenye maigizo, uko serious. Kwenye mpira hatuhitaji maigizo, kwenye mpira tunahitaji uasilia. Na ndio maana mpaka hii leo nimpongeze sana rais wa Yanga. Mpaka leo nampongeza sana Arafat Saidi. Wao wanaoongoza ndio shida. Wao ushamsikia njia anapiga kelele? Watu hao wa nyuma ndio watu wa maigizo wakacheza sinema. Hawatoboi.
Hawatoboi. Huoni Yanga akifanikiwa?
Hawatoboi.
Kisugu.
Hawatoboi.
Hata kasi.
Yesu au Isa ibn Maryam anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli. Huwezi kwenda kwa Baba ila wewe unakwenda kasi bila kupita TFF. Utakwenda kwenye ufalme wa Mungu bila kumjua Yesu.
Kisugu, tutoke hapo sasa turejee ndani ya Simba yako ambayo hivi sasa tunaweza kusema kwa ndani mpo katika maandalizi kuelekea katika mchezo wenu wa robo finali dhidi ya Al Masry, ambapo mapema kabisa mwezi wa 4 tunaweza kuiona Simba kule ugenini. Kama shabiki wa Simba unaiona vipi? Tuanze kuizungumzia timu yako.
Kwanza najua tuna viongozi ambao ni viongozi wa mpira, tuna viongozi ambao viongozi makini na wanajua hatua tuliofikia sio hatua nyepesi, ni hatua ngumu.
Na wanajua dhamira ya klabu yetu mwaka huu kuona namna ambavyo tunafanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Na kitu ambacho mimi nahisi mpaka hivi sasa viongozi tayari watakuwa wameshajipanga katika hiyo mechi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Mimi naamini uongozi wanaujua kwamba tunacheza hiyo mechi nje ya nchi, kwa hiyo tunaenda kucheza Misri, tunaenda kucheza na Al Masry, lakini tunakwenda kupiga katika jimbo la Ismailia. Kimsingi mimi naamini viongozi wa Simba tayari wameshaanza maandalizi kwamba management ya Simba na utaratibu wa safari nafikiri tayari umeshaandaliwa. Nafikiri umesikia wiki mbili zilizopita mzee wetu Azim Dewji, mmoja ya aliyekuwa fadhili wa Simba lakini mwanachama maarufu wa klabu ya Simba, alizungumza kwa namna ambavyo ya usafiri jinsi ulivyo katika upande wa mashabiki. Viongozi nafikiri watakuwa wamejipanga, na kwa taarifa ambazo ninazo, wachezaji ambao waliobaki kupata nafasi ya kuchaguliwa kwenye mataifa yao tayari maandalizi yameshafanyaje, yameshaanza. Kimsingi sisi kama Simba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri juu ya hiyo mechi.
Mnaenda kufanya vizuri juu ya hiyo mechi.
Yes.
Mipangilio ya ndani unaiona Simba yako katika na hatua gani zaidi kimataifa msimu huu?
Ya, lengo kufanya vizuri, lengo kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Na ndio maana tunasema tunatengeneza timu, tumechukua wachezaji ambao tunaamini kwamba watatufikisha pale ambapo tunapohitaji kufanyaje? Tunahitaji kufika. Tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji vijana wana spirit kubwa ya kupambana, tuna wachezaji wanajua dhamira ya Simba mwaka huu ni nini. Moja, kuhakikisha kwamba Simba anakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Inshallah mimi naamini kwa kumtumia Fadlu Davids, Guardiola mwembamba na technical bench lake watajipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya vizuri. Siku zote timu ya mpira asili yake ni kucheza mpira. Siku zote timu ya mpira asili yake haigomei kwenda kucheza mpira. Moja ya Simba Sports sasa hivi timu zote hizi zimeondoka kwenye sports, zimekwenda kwenye football. Maana yake unapokwenda kusema sports unakwenda kujumuisha michezo yote. Kwa hiyo leo tunapoenda kusema football, maana yake kwamba kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo dhamira ya Simba kutengenezwa kwake kuhakikisha mashabiki wake tunakwenda kushuhudia kandanda linapigwa. Labda nikwambie kitu kimoja tu Mwanaidi. Ukishaamini kwa wewe ni kiumbe ambacho umeumba na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema kulli nafsi zaikatil maut. Na ukishajiona wewe klabu ya kucheza mpira, taka ustake, mwisho wa siku lazima ucheze mpira. Nenda kasi, nenda kwa spidi, nenda taratibu, nenda polepole, tutakutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kwa hiyo watakuja.
Waje waje tunawataka waje, waje waje tunawataka waje.
Wanasema ile ya kwanza mlichungulia bwana.
Ipi hiyo?
Ile ya kwanza.
Hatukuchungulia
Wanasema mliona mtakufa nyingi.
matazamo yao, si hatukatai, lakini mpira una kanuni zake. Juzi tu, juzi 69 nyinyi mlikuwa mashahidi. Nigeria walipewa pointi dhidi ya Libya. Walifika uwanjani au walipewa pointi uwanjani tu nani, uwanja wa ndege? Juzi tu mwenyeji ameshindwa kumkarimu mgeni wake, akamtesa airport Algeria kule. Nigeria akaamua kuchukua ndege wakafanyaje? Kafu alifanya maamuzi mangapi? Maamuzi gani? Sasa wewe mwenyeji unakuja unatokea mibouncer vifua kama nyumba. Na redio zao halo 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 halo, redio zao tumewazuia kuwasipite.
Watakuja.
Watakuja tu kwa Mkapa. Haukimbiliki kama kifo tu, lazima uje. Uje tu kwa Mkapa.
Kisugu na jinasibu.
Waje.
Wazee wamegoma jana, umewasikia wale?
Mzee nani mule?
Wanasema hatuji, hatuji.
Wasije, wasije, msije. Kazi yenu tunajua, sinema zetu, mtakujaje kwenye mpira? Wasije. Watani zangu wasije, wasije. Wasije.
Wasije.
Wasije.
Uendelee kugoma.
Yes. Si unakuja na kwenda kucheza na Al Masry, wana Simba wanapata burudani, CRDB Federation, wana Simba wanapata burudani, ligi ya NBC. Si burudani yetu ni kuona football inachezwa.
Wasipokuja unaiona ligi ikienda kuishije?
Ndio hawaji, kanuni itasimama.
Nini?
Kanuni itasimama. Kwani amini kwamba siku ile ile mechi bila ya bodi ya ligi kupitia shirikisho la mpira kwenda kuahirisha ile mechi, Bodi wakaona msimamo wao, mechi lazima ije ichezwe. Maafisa wa mchezo wakafika pale uwanjani, wakagawa, wakaenda kuwakagua nani alikuwa stahili apewe pointi.
Yanga.
Kimefanyika hicho? Sema hakikufanyika. Sasa hii ratiba nyingine itakayopangwa, mwenye mpira wake kashasema njooni tunacheza tarehe 24 mwezi wa 4, wao wakagoma. Wanaume tunapangusa ile.
Kwanza Kisugu, kabla ya kumaliza hapa, ningetaka kupata maoni yako. Tuliweza kuona clip kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Ramadhani Kayoko akiomba msamaha kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nimemsikia. Nimemsikia.
Vipi?
Nimemsikia.
Maoni yako ni yapi?
Kwa watu ambao Kayoko amewakosea wamsamehe. Kwa watu ambao Kayoko amewakosea wamsamehe.
Wewe vipi? Maana yake kwa
Mimi Kayoko mdogo wangu tunaongea kila siku vizuri, hata kwenye simu kitaka nikuonyeshe message. Kaka vipi fresh. Kwa hiyo kama kuna watu kweli wamegombana na Kayoko, wamekoseana, kimsingi hakuna mwanadamu aliyekamilika, wasameheane. Yes.
Wewe maliza.
Wamalize, maisha yaendelee.
Mwezi mtukufu.
Wa Ramadhani.
Shukrani sana.
Asante, niwashukuru sana.